Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Shafii TV? Ebana, bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila habari mpya ambayo tunaidropisha kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Ebana, moja kati ya story kubwa muda huu na yawezekana ulikuwa hauifahamu au hauifahamu zaidi ni kwamba ngoma ambazo zinasumbua sana mtandaoni ni ngoma ya Sukari ya Zuchu, na ngoma ambayo inafuata ni ngoma ya Infidele ya mtu mzima King Kiba, na ngoma nyingine ya tatu ni video mpya ya Anajikosha ya mtu mzima Harmonize kutokea katika record label ya Konde Gang. Ebana, ni noma sana. Ebana, wakati ngoma hizi tatu zimedropishwa, ngoma ya Alikiba ilikuwa namba 1 on trending, lakini ngoma ya Zuchu ilikuwa namba 2 on trending, lakini wakati huo ngoma ya Anajikosha ya Harmonize ilikuwa namba 4 on trending. Lakini hadi kufikia muda huu ni kwamba ngoma ya Zuchu ya Sukari tayari imeshaipindua ngoma ya Infidele ya King Kiba, na kwa sasa ngoma ya Zuchu ya Sukari iko namba 1 on trending, lakini pia ngoma ya Infidele ya mtu mzima King Kiba iko namba 2 on trending, na ngoma ya Anajikosha video mpya ya Harmonize iko namba 3, iko namba 3 on trending. It means video zinafukuzana, video ya Sukari, video ya Infidele pamoja audio ya Sukari, video ya Infidele ya King Kiba pamoja na video ya Anajikosha ya mtu mzima Harmonize, CEO wa record label ya Konde Music. Ebana, siku moja nilikuwa nimeongea kitu ambacho watu wengi hawakuelewa nini nimekimaanisha. Nilisema kwamba msanii yeyote akiingia WCB, hata kama akitoa ngoma mbovu, basi itakaa on trending. Sio kama nawapondea WCB, lakini pia sio kama nawafanyia kejeli WCB, lakini kitu ambacho ninakiongea leo hii mtakuja kukiprove, kwani tumeona Alikiba ni miongoni mwa wasanii wakali na miongoni pia mwa wasanii wa kongwe, lakini pia ukizungumzia king au wafalme wa mziki huu wa Bongo Flava hauwezi kosa kumtaja mtu mzima King Kiba, lakini amepinduliwa kwenye trending na ngoma ya audio tu ya Zuchu ambayo haijapewa airtime ya kutosha sana, lakini imekuwa namba 1 on trending mpaka muda huu ambapo tunaongea. Ebana, kikubwa ambacho inatakiwa tufahamu ni kwamba WCB Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na uongozi mzima wanaziweza sana promotion, kwani tumeona Zuchu baada ya kutoa ngoma ya Sukari alifika Sinza na akagawa flashi zaidi ya 90 ambazo zilikuwa na ngoma yake ya Sukari, na alikuwa anawasisitiza bodaboda kwamba wao ni moja kati ya watu ambao wanapushi sana kazi za wasanii, na anaomba wapushi ngoma ya Sukari, na tunafahamu kwamba bodaboda wakianza kuwasha basi vibe lao linakuwa sio la kitoto. Bana, tunafahamu kwamba bodaboda ni moja kati ya watu ambao wameisapoti sana ngoma ya Zuchu ya Sukari. Bana, narudia tena, kikubwa ni promotion, kwani tumeona mpaka muda huu Konde Boy pamoja na King Kiba wanaumiza kichwa. Kwa nini mtoto Zuchu katupita na audio? Bana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha sana. Zuchu ana zaidi ya views 900,000 na ngoma iko on trending, lakini pia King Kiba na zaidi ya views 1,400,000, yani ni zaidi ya hapo, lakini ngoma yake bado imeshushwa. It means iko namba 2 on trending, sio kitu kidogo kwa Zuchu. Bana, lakini nilipitia pitia comment za baadhi ya wadau baada ya Zuchu kugawa flashi kuwapa bodaboda na kuwajazia pia mafuta kwa mujibu au kwa tua ya Wasafi TV. Bana, sasa baadhi ya mashabiki walikomenti na ilinifanya nimefurahi kinoma noma. Bana, kuna komenti ya shabiki mmoja akiwasihi na kuwashauri bodaboda, na mimi pia nikaona sio mbaya, bora ni pazi ya sauti kwa bodaboda ambao walipewa flashi na Zuchu. So wewe ambaye unatufuatilia muda huu, kama ni mmoja ya watu ambao walipewa flash na Zuchu, it means nazungumzia bodaboda wa pale Sinza, basi alisisitiza tu huyo shabiki kwamba msije mkaweka ngoma ya Infidele ya King Kiba pamoja na ngoma ya Anajikosha ya Harmonize. Bana, Zuchu asije akapitwa, it means asije akapinduliwa. Kwa hiyo mchunge sana hizo flash ambazo mmepewa. Bana, nini maoni yako? Kama una chochote ambacho ungependa kukizungumzia kuhusiana na Zuchu kukaa namba 1 on trending na audio ya Sukari, King Kiba kupinduliwa na Infidele na System Around kuwa namba 2 na Anajikosha pia kutoka namba 4 hadi namba 3. Kama una chochote ambacho ungependa kuzungumzia, unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Bana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika chaneli yetu ya Shafii TV, hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila updates mpya ambayo itakuwa inaendelea ku make headline, lakini pia hautopitwa na habari zote za michezo, uchumi, siasa pamoja na burudani. Mimi na sign out muda huu, lakini usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. Ebana, bye bye ivwe.